Okay. Sasa leo naenda kuelekeza jinsi ya kununua Pi kwenye exchanges. Hakikisha umedownload Binance na MEXC. Baada ya hapo sasa utaingia kwenye Binance. Ngoja tuingie, sawa. Haya sasa, ukishaingia kwenye Binance hakikisha umenunua dola. Yes, hizi hapa. Sasa jinsi ya kununua dola nimekwisha elezea kwenye video iliyopita. Kwa hiyo kama unataka kujifunza jinsi ya kununua dola, ingia kwenye YouTube itafute video yangu. Wewe andika tu jinsi ya kununua USDT za kununulia Pi william. Basi hiyo video imeelezea vizuri kabisa kabisa jinsi ya kununua dola. Ingia tu kwenye YouTube andika jinsi ya kununua USDT za kununulia Pi, basi halafu malizia dot william, utaona hiyo video imeelezewa vizuri, yani imefafanua vizuri kabisa. Sasa let say kwa mfano dola ulizonazo wewe ziko chini ya 10, una dola 3 au una dola 2, lakini unatamani upate Pi. Sasa unachotakiwa kufanya, inatakiwa hizo dola zako mbili uzibadilishe ziwe Floki, sawa? Kwa hiyo utakuja kubonyeza hii sehemu ambayo imeandika trade, sawa? Kwa hiyo utabonyeza hapa kwenye trade. Haya, ngoja ifunguke. Ukishabonyeza hapa kwenye trade, utakuja kugusa hapa, sawa? Utaandika Floki, sawa? Kwanza kabla hujagusa hapo, inabidi uje hapa kwenye kuconvert. Bonyeza hiyo convert kwanza, sawa? Bonyeza convert. Ukishabonyeza convert, hakikisha hapa juu kuna USDT. Kama haipo inabidi uitafute hadi uipate. Halafu hapa chini hakikisha kuna Floki, sawa? Kwa hiyo utagusa kaka kipisi kamshale aka tuitafute Floki, sawa? Kwa tutagusa kaka kipisi kamshale aka. Baada ya hapo, hapa juu tunakuja kuitafuta Floki. Kwa hiyo utaandika, sawa? Utaandika Floki. Yes. Nimechagua Floki kwa sababu ndio ambayo fee yake ni ndogo. Kwa Floki hii hapa utaichagua. Utaichagua hii Floki tayari. Kwa hiyo sasa tunabadilisha hizi USDT zije ziwe nini? Ziwe Floki, kwa sababu ziko chini ya 10. Kwa sababu kwenye Binance hawaruhusu kutoa au kuhamisha dola ambazo ziko pungufu ya 10. Kwa kama ziko pungufu ya 10 hizo dola zako inabidi uzibadilishe ziwe nini? Ziwe Floki. Hii Floki sasa ndio ihamishie kule kwenye MEXC, ndio sasa kule uitumie kununulia Pi. Haya, kwa sasa tuandike sasa hapa dola ambazo unataka tuzibadilishe ziwe Floki. Kwa mfano tuandike dola ngapi? Dola 3, sawa? Ukishaandika dola 3, no, tufanye hata 3.1, sawa? Baada hapo utakuja kubonyeza hapa kwenye preview, sawa? Utagusa utasearch, utagusa tena, utakuja kugusa hapa kwenye confirm. Sasa inabidi uwahi haraka sana kabla hizi sekunde hazijamaliza kuhesabu, sawa? Inabidi uwahi haraka. Tumeshachelewa, kwa ngoja turudie tena, sawa? Turudie, tubonyeze kwenye refresh. Yaani hapa ni faster faster kabla hizi sekunde hazijaisha. Nadhani tayari. Yes, tuone. Yes. Ndio tayari tumekwisha badilisha dola zetu kwa nini? Kwa Floki. Sasa kitu kinachotakiwa sasa tunazihamisha hizi Floki sasa tuzipeleke kwenye MEXC sasa, sawa? Haya, turudi hapa kwenye home. Hatutoke nje sasa kwenye faili la Binance ili tulipishe. Tuje tutafute faili la MEXC, sawa? Tutafute faili la MEXC. Yes, hili hapa. Hili hapa faili la MEXC, kwa tuifungue. Haya sasa tumeshaingia. Baada hapo sasa unaweza ukapitia hapa kwenye wallet au unaweza ukapitia hapa kwenye deposit, pote ni sawa sawa. Hata tukipita huku kwenye wallet bado tu neno deposit tutalikuta huku, sawa? Kwa tuguse hapa kwenye wallet, sawa? Haya, baada ya hapo sasa utakuja kubonyeza deposit. Umeona kama nilivyokuambia, kuona usiguse kule lakini ukaja hata huku. Haya, baada ya hapo unakuja kubonyeza on chain deposit, sawa? Kwa hiyo unagusa hapa kwenye on chain deposit. Haya, sasa inabidi sasa hapa juu hapa uje uisearch Floki, sawa? Inabidi uandike Floki kwa sababu Floki ndio tunataka tuipokee huku. Floki.
Yes, Floki ni hii hapa, hii ambayo ina USDT ya kwanza, hii ndio yenyewe hii. Sawa? Sasa mtandao tutumie hii BNB Smart Chain BEP20 ndio nzuri, kwa sababu ukiangalia hata makato yake ni madogo sana kuliko hii, huku utakatwa sana. Kwa bora tutumie huu mtandao wa BNB Smart Chain BEP20. Wengi wanafeli kwenye mitandao. Kuna mitandao mingine unakatwa sana, sawa? Haya. Baada hapo sasa tutakuja kuikopi hii address ya Floki, sawa? Kwa tutaikopi. Haya, sasa tukishaikopi sasa inabidi tutoke nje sasa, turudi kwenye Binance. Yes. Kwa hiyo tunarudi kwenye Binance, sawa? Tunafungua Binance yetu hii. Haya sasa tukisharudi hapa kwenye Binance tutakuja kubonyeza hii sehemu ambayo imeandika asset, sawa? Kuna hii sehemu imeandika asset hii, kwa tutakuja kuigusa, sawa? Utagusa hapa kwenye asset. Haya, imeshafunguka asset. Sasa utakuja kubonyeza hii sehemu imeandika send, sawa? Send. Unagusa send. Haya, baada hapo unakuja kubonyeza on chain withdraw, sawa? Unagusa hii hapa on chain withdraw. Haya, tuna withdraw nini? Ndio sasa tunakuja kuitafuta Floki. Tunataka tu withdraw Floki. Kwa hiyo tutakuja kuitafutia hapa juu. Kwa hiyo hapo juu utaandika Floki. Utaandika Floki. Yes, Floki hii hapa. Kwa hiyo utakuja kuigusa. Sawa? Utaigusa kama hivi. Sasa hapa tu paste ile address. Kuna address tulikopi kule, kwa hiyo tunaipaste. Haya, hapa kwenye network napo hapa tunachagua mtandao. Kumbuka mtandao ni BNB Smart Chain BEP20 huu hapa. Ukiakorogoka tumia mitandao miwili tofauti umeuramba. Utapoteza kila kitu. Kwa hiyo kwa tumetumia, kwa mfano kule umetumia mtandao wa BNB Smart Chain BEP20, halafu hapo ukaja ukajichanganya ukatumia huu, lazima wale kichwa hapo. Kwa hiyo tutumie huu huu. Kwa tuufungue mtandao wetu. Haya, hapa sasa tubonyeze max kwa maana kwamba tunataka tutume Floki zote, sawa? Haya, tunakuja kubonyeza confirm, sawa? Tunakuja kubonyeza confirm. Haya, baada hapo tuna confirm tena. Yes. Haya, sasa hapa wanakuhitaji uchore passkey yako. Sasa kila mtu ana passkey yake. Passkey ni pattern ya simu yako. Kuna mwingine simu yake anai unlock kwa kutumia pini, mwingine anatumia uso, mwingine anatumia pattern. Sasa hapa ndo sehemu ya kujaza pattern yako ya simu sasa hapa. Ehe, sawa. Sasa hapa tayari nimekwisha zi withdraw. Kwa hiyo tuzisubirie dakika moja. Dakika moja ikipita inabidi sasa utoke kwenye Binance, sawa? Uje uingie kwenye MEXC, sawa? MEXC yetu hii hapa. Sawa? MEXC iko wapi? Okay. Tuitafute MEXC yetu. Yes, MEXC hii hapa. Kwa tuingie kwenye MEXC hapa. Sawa? Kidogo mtandao unasumbua, lakini ngoja tuingie hivyo hivyo. Pambane nao kibishibishi hivyo hivyo. Sasa tunaenda sasa kununua pi yetu, sawa? Sorry, hapa naona kidogo bado inasumbua sana hii. Haya, ngoja turudie sasa vizuri, sawa? Kwa jinsi ya kununua pi, ina maana utakuja kubonyeza hii sehemu iliyoandika wallet, sawa? Kwa hiyo utaigusa hivi hii sehemu ya wallet. Haya. Haya, baada ya hapo sasa unakuja kubonyeza convert. Maana tunaenda kuconvert Floki zetu, sawa? Kwa sababu naona hizi hapa tayari zishaingia. Tunaenda kuziconvert hizi Floki ziwe pi, sawa? Mwendo ni ule ule kama umeelewa kule kwenye Binance na huku hamna jipya huku. Sawa? Kwa hiyo nakuja tu hapa kujaza Floki, halafu hapo nakuja kujaza pi. Ina maana tuta convert Floki iende kuwa nini? Kuwa pi, sawa? Yes. Kwa hiyo tuitafute hapa hiyo nani hiyo Floki hii hapa. Na hapa chini hapa, sawa? Tuitafute pi, sawa?
Kwa tuitafute Pi, tuisearch Pi hapa. Yes, tuendelee sasa. Hapa juu tayari tumeshaijaza Floki. Hapa tuje tujaze, tuje tuitafute Pi sasa. Kwa sababu tunataka tubadilishe Floki ziwe Pi. Sawa, kwa tuguse. Ina maana sasa hapa juu tuje tuisearch Pi. Uzuri hapa imeshakuja tayari, kwa tunaigusa tu hii hapa. Sasa tunataka tubadilishe Floki ngapi? Tunabonyeza max au unaweza ukaandika kama nataka ubadilishe kadhaa, hapa ndio sehemu ya kuandika. Ila mimi ngoja nibonyeze max kwa maana kwamba nataka nibadilishe zote ziwe Pi tayari. Kwa hiyo kwa Floki hizi hapa tapata Pi 8.08. Kwa hiyo nitakuja kubonyeza preview conversion, sawa? Tabonyeza, nitagusa tena, nitabonyeza tena conversion, tabonyeza got it tayari. Paka hapa jameni, nimemaliza kununua Pi. Tayari nimemaliza kununua Pi. Video inayofuata nitaelekeza jinsi ya kuzihamisha hizo Pi kwenda kwenye wallet zetu ya Pi Network. Kwa hiyo jinsi ya kununua Pi mimi nimemaliza.